Yes, mtazamaji, ni katika mwendelezo wa habari ambazo tuliziangazia wakati uliopita. Hope uko poa na kwa upande wangu niko vyema sana. Ni Official Rose, hii ni Bio Media. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini pia usiache kufuatilia taarifa mbalimbali. Tuangazie story kutoka kwa Juma Lokole ambaye yeye ametoboa siri Whozu kumpa mimba Wema, uongo dhambi. Whozu ndo man of the match. Lakini pia ni king wa taifa. Karibu sana mtazamaji wetu. Ni taarifa ambazo zimeenea siku kadhaa zilizopita ya kwamba mwanadada Wema Sepetu ni mjamzito. Sasa leo ni kama Juma Lokole anamwaga maua kwa Whozu ambaye ndiye inasemekana amempa mwanadada Wema ujauzito. Ni Juma Lokole juu ya Whozu kumpatia ujauzito mwanadada Wema Sepetu. Kwanza kabisa, uongo dhambi bwana. Kiukweli Whozu apewe maua yake. Whozu ameweza, Whozu ndo man of the match, Whozu ndo king wa taifa. Juma Lokole anaeleza kuwa Wema alikuwa anashauriwa sana na watu wake wa karibu kuwa aende kituo cha kulelea watoto yatima alafu amchukue mtoto mmoja amlee kama mtoto wake, lakini wazo hilo Wema Sepetu alilikataa katakata. Mara zote Wema Sepetu alikuwa anasema kuwa Mungu bado haja nijalia, wakati wangu ukifika basi Mungu atanipatia na mimi mtoto wangu, ipo siku tu na nitaitwa mama. Sasa Juma Lokole ushauri wake mkubwa kwa Wema Sepetu, kuanzia sasa Wema ajitahidi kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa hafanyi ibada basi aanze kufanya ibada kila itwapo leo, maana wachawi ni wengi na huwa hawapendi maendeleo ya watu. Kwa maneno hayo ya mzee mzima Juma Lokole yamewaaminisha waliokuwa hawaamini kuhusu Wema kwamba ni mjamzito. Mtu wa kwanza kabisa ikiwemo Mange Kimambi, mwanaharakati huyu wa mitandao ya kijamii ambaye ni adui mmoja mkubwa sana wa Wema Sepetu. Sasa baada ya taarifa hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Wema ni mjamzito, ikiwa ni video clip ambayo ilionekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Wema wakiwa pamoja na Whozu hospitali kufuatilia maendeleo ya mtoto wao ambao muda si mrefu wanatarajia kumleta duniani. Mwanzo wadau wengi walikuwa wanasema kwamba ni kiki hii, na ni kutokana na kwamba mara kadhaa pia kumekuwa na taarifa za Wema kwamba ni mjamzito, lakini hapo baadaye inakuwa ni uongo. Kwa hiyo Juma Lokole amekata mzizi wa fitna kuhusiana na issue nzima ya Wema pamoja na Whozu kwamba Wema ni mjamzito. So yeye wakati amezungumza ni kama amehalalisha kwamba ni kweli, lakini wako wadau pia ambao walisema kwamba kitendo cha Wema kuposti kuwa anatarajia kupata mtoto huenda ni kosa amelifanya, bora tu angesubiri ajifungue ndo aposti mtoto wao, maana wachawi ni wengi, kama ambavyo wamesema Juma Lokole kwamba kuna kipindi Wema alibeba ujauzito na uliharibika. Hii ni kutokana na kusambaa kwa taarifa kuwa ni mjamzito. Sasa lisije likajirudia hilo, awe makini sana na amombe sana Mwenyezi Mungu ili aweze kujifungua salama. Je, wewe ni upi ushauri wako mtazamaji wa Biomedia mkubwa sana kwenda kwa Wema Sepetu kufuatia hili la ujauzito wake? Je, kwa kuposti video clip kuwa ni mjamzito amefanya kosa au yupo sahihi? Unaweza kudondosha maoni yako kupitia comment section. Baada ya hapo, wakati mwingine tutaangazia kwa uzuri kabisa. Bye bye. Uwe na wakati mwema.